فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nipo katika EDA ya kufiwa na mume na kabla kufariki kwake tulikuwa na nia ya kwenda kuhiji. Je, inajuzu mimi kwenda hija katika kipindi hiki ambacho bado nitakuwa katika EDA? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, jumhuri ya wenye ilmu wamekubaliana kwamba mwanamke anapokuwa katika EDA ya kufiwa haipasi atoke kwenda kuhiji, bali hata EDA ya talaka, kwa sababu EDA inatakiwa mwanamke abakie nyumbani kwake, na hija itamtoa nyumbani kwake asafiri au atoke kwenda nchi nyingine. Kwa hivyo patakuwa panapingana wajibu mbili hapa, na kwa kuwa EDA itapita haibaki, kwa maana siku zake zikishapita ndio inakuwa imemalizika, wakati hija inaweza ikacheleweshwa kwa mwaka unaofuata, basi inalazimu abakie katika EDA. Kwa hivyo aghlabu ya wenye ilmu wamekubaliana kwamba mwanamke katika EDA ya kufiwa haimjuzii kwenda kuhiji, hatoki kwenda kuhiji, atabaki mpaka akamilishe EDA yake, na ikiwa imemfutu hija atakwenda mwaka unaofuata, na kwa mwaka ule yeye itakuwa kama hakuwa na uwezo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hija ni kwa yule ambaye anaweza kufika huko. Kwa hiyo mwanamke huyo atakuwa kama hana uwezo kwa mwaka ule, atachelewesha mpaka mwaka unaofuata. Kwa hivyo hiyo ndio rai ya wengi katika maulama wa madhehebu mbalimbali, ikiwemo madhehebu ya Kibadhi pamoja na Kishafi na Hanbali na Alhanafia na hata Almalikia. Kwa hivyo hiyo ndo kauli ambayo inategemewa, lakini kuna kauli ya Aldhahiria kama imamu wao Daud Aldhahiri, yeye anasema EDA haipingani na hija, na yeye katakiwa awe katika hidadi tu, yani katika msiba, katika kipindi kile cha EDA, na kwa hiyo hakulazimika akae nyumbani. Yeye rai yake kushapita muda, EDA imemalizika, akiwa yuko kwake au hayuko kwake. Kwa hivyo atakuwa yuko katika hidadi, kwa maana atajizuia na mapambo na manukato, na bila shaka hakuna posa ambayo ataletewa katika kipindi hicho mpaka imalizike EDA. Basi madamu atafanya hayo, hapa ndani anaweza kwenda kuhiji. Lakini kama tulivyosema, kauli ya jumhuri ya wenye ilmu katika madhehebu mbalimbali ni kwamba mwenye EDA ya kufiwa haimfalii kwenda kuhiji, kwa hivyo atachelewesha, isipokuwa ikiwa atatoka katika safari. Basi wamehtilafiana kama kifo kimetokea baadaye kushaondoka katika mji wake, wamehtilafiana maulama, wanasema ikiwa yupo karibu anapaswa arudi, kama kisha kuwa yuko mbali, wengine wanasema asirudi, wengine wanasema maadamu hakuhirimia bado, basi inampasa arudi atimize EDA yake kwanza. Na kama akihirimia basi tena inamlazimu lazima aikamilishe hija. Na hiyo ndio FATWA ambayo pia inategemewa katika madhehebu yetu. Katika FATWA zake mufti wetu mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah amesema mwanamke aliyohirimia haji kisha ndio ikamfika habari ya kufiwa na mume, anapaswa akamilishe hija yake, na atakuwa kishaanza EDA, lakini akamilishe hija kisha ndio arudi kwake kukamilisha EDA yake. Ipo riwaya imepokelewa kwamba Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aliwarudisha wanawake ambao walifiliwa na waume zao, walikuwa wanakwenda hija, akawarudisha makwao waende wakakalia EDA kwao. Wallahu aalam.